Mwanamke atakafahamu kuwa ni katika mambo yanayomuudhi sana mume na kumkasirisha. Kuna jambo fulani hakuna anayelijua isipokuwa yeye na mkewe. Asikia ghafla uko nje kwazungumzwa jambo lake. Ah, imefikaje hii? Kumbe anapotoka mkewe naye hutoka pale redio Domo, pengine huitwa BBC, azungumza kila kitu, kila kinachojiri ndani ya nyumba akizungumza. Na kuna wengine anapokasirika yeye na mumewe, basi hupeleka habari zote kwao, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi. Angalia siri yake hili jambo. Mwanamke akikasirikiana na mumewe akaenda kwao akamzungumza vibaya yule mume, afahamu kitu kimoja, kesho watarudi kuwa kitu kimoja, watarudi sawa sawa, kwa sababu binadamu wako sana, kisha warudi sawa sawa. Na hili jambo lipo katika maisha ya ndoa. Wakati mwingine mume amuudhi mke, wakati mwingine mke amuudhi mume. Lakini akatoka yule mume au mke akaenda kwao, kwa mfano, akasema mume wangu mimi anifanyia hivi na hivi na hivi, mengine ya kuongezea pengine yani. Afahamu kitu kimoja, yule unayemwelezea, ikiwa ni mzazi wako, ikiwa ni ndugu yako, ikiwa ni dada yako, tayari atakuwa ashajenga jambo juu ya mumewe, kuwa mumewe ni mtu mwovu, na hilo halitabadilika. Kesho wewe utarudiana na mume wako kuwa kitu kimoja, mshapatana, mshasahau yale, lakini huko kwenu bado halijasahaulika, achukuliwa kuwa ni mtu mwovu. Fanya akili wewe mwanamke, yote yanayojiri katika zile kuta nne yasitoke nje ya hapo, ni baina yako wewe na mume wako, isipokuwa lile ambalo halina budi, hakuna njia yoyote. Kwa hivyo kule kutoa siri za mume ni jambo linalomuumiza na kumuudhi sana yule mume. Wa huwa yunafi ta'atahu wa irdaahu, na jambo hili ni kinyume na kumtii mumewe na kinyume na kumridhisha mumewe. Wa aidan fa inna hifdha as-sirri min sha'ni as-salihati al-qanitat الموصوفات بقوله تعالى حافظات للغيب. Kadhalika kule kuhifadhi siri ni katika sifa ya wanawake wema ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu katika kitabu chake. Wale wanawake wema ni wale wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na wenye kujilinda hata katika siri kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha kujilinda nayo. Lianna min hifdhihinna lighaibati azwajihinna an la yafshina sirrahum, katika kule kujilinda wakati waume zao hawapo, mojawapo ni mwanamke kutoeneza siri za mume wake. Wapo waweza kuwa katika familia, na hili lishaharibu nyumba nyingi sana. Mwanamke aishi na mume wake vizuri, lakini kuna kidudu mtu waitwa hivyo, pengine ni dada yake, pengine ni ndani wake. Akishatoka tu mume wake, siku ya pili yeye yuko pale. Vipi, uko kazini? Ah, jana vipi? Kunkwendaje? Ankwambia nini? Kuna mpya? Kuna nini? Na yule mpumbavu anketi, kumfanyika hivi, ansema hiki, ansema kile, kisha jiona mwerevu. Kisha yule atoka pale aeneza. Mara mume tuwasikia kuna jambo fulani kwenye fulani lazungumzwa mitaani humo. Mashaallah, hakuna mwingine ambaye wayajua haya isipokuwa ni mke wangu. Yalifikaje? Kumbe basi, na hapo ndio mwisho. Hakuna mtu aweza kuishi na mtu ambaye hawezi kuweka siri bwana. Mwanamume gani ataishi na mwanamke wakati hana amani? Nani ataishi na mwanamke kama huyo? Mtu hana amani, apima mazungumzo yake ndani ya nyumba yake. Asi maisha. Maisha gani ambayo mwanamume yuko ndani ya nyumba yake Lakini angalia, achuja hiki nikiseme, hiki nisikiseme. Nikikisema hiki potelea mbali bwana. Nitatafuta mwingine mwenye kujua kuweka siri. Wewe redio domo nenda kule kageuke BBC haswa. Na wako hao. Na upande wa waume pia hivyo hivyo. Kuna miji ya wanaume wengine nketi kama banati. Mjitu ya ajabu sana. Yani hawana ile rujula. Kwa wanazungumza mambo ya kike kike tu wakikaa na wanaume wenzao. Hili na lile na lile. Na yeye nikumbusha mmoja katika mabedui. Hao mabedui mnaona mabedui, sema bedui. Aulizwa kunani bwana, mbona ugomvi mwingi baina wewe na mkewe? Sema siwezi kutoa siri za mke wangu. Vipi wewe bwana? Nikae na wewe nikueleze siri za mke wangu? Siwezi. Mambo yakazidi mpaka akamwata. Mke akamwata. Akaambiwa haya sasa hebu tueleze kwani kulitokea nini? Sema siwezi kueleza siri za binti wa watu. Wakati ule alikuwa ni mke wangu, sasa ni binti ya watu. Siwezi kumzungumza binti ya watu vibaya. Nitakufa nayo mwenyewe. Hawa wanaume wa kisawasawa. Na upande wa mke pia kuwa hivyo. Na mara nyingi wakishaachana watu baada ya matatizo kutokea katika majumba yao, utamuona mmoja wao azunguka tukimzungumza. Sasa mzungumza nini shekhi? Basi yashakwisha. Haikuwa riziki, hamkujaliwa, basi kila mtu anyamaze. Sababu kuna mengi ikiwa watu wataketi wasemane, kuna mengi watasemana ya aibu, na wengine bali wakayazua ambayo hayamo, ikawa ni aibu katika mujtamaa, waliyadhu billah. Hili jambo la kuficha siri ni jambo adhimu sana katika maisha ya ndoa. Na ukitaka kulizungumza waliona si siri, mwanzo uliza mume wangu, hili jambo nikilisema ni sawa? Ah, si sawa, ficha, zuia, nyamaza, simwambie mtu.